إياك نعبد وإياك نستعين.
Mzee wako usimwambie hata ile a, neno ile a usiseme. Je, kumpiga bakora mzee wako inafaa? Mungu kakataza a, usiseme. Kumtandika bakora. Leo tunatia bakora vijana tele, tunapata taarifa wanawapiga mapanga wazee wao, na wengine nasema baba bwana huyu atamuua, baba huyu atamuua, anaiba, anauza vitu, anauza, anafanya fujo kila kukicha, baba pressure inampata. Vijana wenzangu, kila yule ambaye mwenye wazee wake wako hai awaheshimu sana wazee wake.
Ndugu Waislamu, wajibu wetu tunapopata neema tusiwasahau wazee wetu na kuwadharau, bali turejee nyuma na tutazame ihsani walioifanya na tabu walizochukua juu yetu. Vile vile tuwatii wazee wetu kwa kuwafanyia mema kwa furaha bila masimulizi, kwani mtu akijitizama yeye na kila alichonacho ni cha mzee wake.
Aondoke na jambo hili moja tu la kufanya wema kwa wazazi wake wawili. Hilo ni jambo kubwa sana na limesemwa vizuri hapa. Sikusudii kulieleza, nitaliharibu. Nadhani itoshe kabisa yaliyo tuliyoyasikia. Kwa wale ambao wazazi wao bado wako hai, basi wahakikishe wanaondoka na hili la kuwatendea wema wazazi wao. Kwa wale ambao wazazi wao wameshatangulia mbele ya haki, nao wana nafasi ya kuwaombea dua kila mara wazazi wao waliotangulia mbele ya haki. Na kwa hivyo nichukue fursa hii nimshukuru imamu wetu hapa na waumini wote kwamba baada ya swala hii basi vile vile tumesoma Ikhlas tatu ya kuwapelekea wazazi wetu, akiwemo na mzazi wangu mie aliyetangulia mbele ya haki. Nasema asanteni sana. Mwenyezi Mungu atupokelee dua zetu na wazazi wetu wote awaweke pema peponi inshallah.